Kwa majina naitwa Geoffrey Katakwa, ni afisa kilimo toka halmashauri ya Manispaa ya Sumbawanga. Katika maonyesho yetu ya Nane Nane tuna vipando mbalimbali. Kuna kipando cha bustani tuta. Kwa nini inaitwa bustani tuta? Ni kwamba namna ya kuliandaa tunatengeneza kama tuta, lakini katika tuta lile pale tunatengeneza wigo. Ule wigo au unautengeneza tunaweka nyasi. Zile nyasi zinatengenezwa ni kama vile vile inatengenezwa kama chujio, vile vile ni mbolea, kwa maana kwamba zitapokuwa zinaoza zitasababisha italeta rutuba katika eneo lile pale. Kwa hiyo katika bustani tuta au bustani jiko kwa majina mengine yanayozoeleka ni kwamba maji yanayotumika kwanza natumia maji kidogo, lakini pale katika hiyo bustani hiyo ni kwamba maji yanayotumika pale ni yale ambayo yanatumika jikoni. Kwa maana kwamba kama ni mama yuko pale jikoni anaosha vyombo, anaposuza vyombo, yale maji yanayotumika anaenda baada ya kwenda kumwaga mbali, basi anatumia pale kumwagilia pale kwenye tuta. Mwisho wa siku atakuwa ni pambo pale nyumbani, lakini vile vile ni mboga, na zile mboga zitasaidia katika lishe katika familia. Lakini vile vile atakuwa ameokoa gharama kubwa ambayo anaitumia kwenda kununua mboga sokoni. Lakini vile vile inamhakikishia, inampa uhakika kwamba ile mboga anayoitoa pale kwenye tuta lake ni mboga ambayo ni safi, ni mboga ambayo ni bora, kwa maana kwamba kwa anapokuwa ameenda kwenda sokoni kununua mboga, kuna mawili. Moja, anaweza kaenda kununua mboga ambayo tayari imeshapuliziwa dawa. Ile dawa inakuwa imeshapuliziwa ile sumu. Kama atakuwa amenunua ile ambayo imepulizia sumu, hawezi kuwa na uhakika kwamba je, ile sumu je ni hatari kwa afya yake, au je ule muda ambao umepuliziwa ile sumu imepuliziwa kwa muda gani? Kwa sababu kila aina ya dawa au kila aina ya sumu ina muda wake wa kukaa kwenye mmea. Kwa hiyo ni vizuri wakulima wetu wakatembea kwenye banda letu la maonyesho ya Nane Nane hapa mkoani Mbeya, wajionee kilimo bora cha kilimo tuta au bustani jiko kama ilivyoeleka. Lakini mbali na kilimo tuta, tuna mazao kama ngano. Zao la ngano tulionayo ni ngano ambayo ni ngano bora, ni ngano ambayo tumeihudumia kitaalamu. Wakulima wengi wamekuwa wakikata tamaa kuhusiana na kilimo cha ngano, wakiamini kwamba ngano ina matatizo mbalimbali kwa maana magonjwa. Lakini sisi hapa kwenye maonyesho yetu hapa tumekuja na teknolojia namna ya kudhibiti hayo matatizo yao ambao wanayakabili. Kwa maana kwamba kuna magonjwa mbalimbali, kuna kutu za majani, lakini hapa tuna teknolojia ambayo ni rahisi, tumekuja nayo namna njia rahisi za kudhibiti hayo magonjwa na namna zaidi ya kupata kipato kikubwa. Tuna kipando aina ya ngano aina ya Sifa. Lakini mbali na vipando hicho, tuna vipando vingine vya mboga mboga, kwa maana mboga mboga zao la nyanya. Zao la nyanya ambao ni mbegu nzuri, mbegu ambayo inakaa muda mfupi kwenye udongo, inatoa mavuno mengi, lakini mbali na kutoa mavuno mengi, lakini inavumilia wadudu. Inavumilia kuna wadudu aina ya kanitangaze. Wakulima wengi hasa wakulima wa zao la nyanya wamekuwa wamekata tamaa kuhusiana na hawa wadudu. Wadudu wamekuwa na usumbufu, lakini hapa kwetu kwenye vipando vyetu vya Nane Nane Mbeya, tumekuja na mbinu namna ya ambavyo mkulima anaweza akadhibiti hawa wadudu kanitangaze. Tumekuja kwa wageni wetu wanaotutembelea, tumekuwa tunakiwaeleza mbinu mbalimbali. Kwa mfano kwenye matumizi ya viuatilifu, tunaambia kwamba ili kumdhibiti mdudu kanitangaze ni sharti kwamba hakikisha kwamba ndani ya siku 7 baada ya kuwa miche yako imeshaota, au unatakiwa upulizie dawa. Sumu, hasa sumu zinazopendekezwa sana hasa katika banda letu la Nane Nane hapa mkoani Mbeya, kwenye banda letu la Manispaa ya Sumbawanga. Sumu ambayo tulitumia kwenye zao la nyanya tulitumia sumu ya Snow Tiger. Imeonekana kwamba inafanya vizuri kwa sababu nyanya zetu ni nzuri na kila mtu mgeni aliyetembelea kwenye banda letu amefurahia hizi nyanya zetu. Ni nyanya nzuri, zinazaa sana, zinazaa zikiwa katika umri mdogo na kipato chake ni kikubwa. Lakini mbali na kipando cha mboga mboga, lakini vile vile tulikuwa na zao la alizeti. Alizeti ambayo tumeipanda hapa ni kidogo kulinganisha na mabanda mengine imefanya vizuri sana, na wakulima wengi wamekuwa na mwitikio mzuri sana kujua mbinu mbalimbali tulizotumia. Mbinu tulizotumia ni mbinu rahisi sana. Wakati wa kupanda kwenye zao la alizeti, kwanza tulinunua mbegu ambayo ni bora, mbegu ambayo ni Super Sun 66.
Mbegu hii ni nzuri na nashauri wakulima ikiwezekana basi waweze kuitafuta hii mbegu sokoni. Hii mbegu sifa nyingine ni kwamba inazaa sana, kwa maana kwamba kwa ekari moja mkulima anapata almost gunia 12 hadi 15. Lakini mbali ya kuzaa sana, vile vile inatoa mafuta mengi. Kwa gunia la kilo 60 inatoa almost takriban lita 22 hadi 25 za mafuta. Lakini vile vile ina sifa nyingine ya zao hiyo ya alizeti, inatoa shina nene. Shina nene inasaidia endapo kama kutakuwa eneo lako umepanda kuna upepo mkali, ule mche au ule mmea wa alizeti usiweze kuvunjika kirahisi. Kwa hiyo ndio faida mojawapo. Lakini inapokuwa inakomaa ina tabia ya kuficha mbegu, inainama chini. Kwa hiyo kama ndege anaruka juu hawezi kuzifikia mbegu kirahisi. Lakini mbali na vipando hivyo, sisi tuna kipando kingine ambacho ni zao la brokoli. Zao la brokoli inaonekana ni zuri, ni geni. Wakulima wengi hasa wafanyabiashara wakubwa wamekuwa wakifuata hii bidhaa kwenye supermarket. Lakini kwenye maonyesho yetu ya Nanenane hapa Mbeya hiyo bidhaa ipo. Ningewashauri wakulima ni vizuri wakaipanda hii mbegu ya brokoli. Brokoli ina faida nyingi. Moja ni inasaidia katika lishe. Tumekuwa na tatizo kubwa la utapiamlo kwa mikoa yetu, hasa mikoa ya nyanda za juu kusini. Hii ukiitumia kwenye chakula, kwa maana kwamba kwenye lishe za watoto chini ya miaka 5, lakini mama wanaonyonyesha na mama wajawazito, na pia kwa rika za wazee, inaimarisha sana afya ya mlo. Lakini vile vile mbali ya kuimarisha masuala ya utapiamlo, lakini imekuwa na faida kubwa kwa maana kwamba unapotumia mbegu ya brokoli moja, unaongeza damu mwilini, lakini vile vile inapunguza kasi ya mashambulizi ya ugonjwa wa moyo. Hizo ni baadhi ya vitu vichache ambavyo kwenye mabanda yetu ya Manispaa ya Sumbawanga. Asante.